Video ambayo ina trend sasa hivi mtandaoni katika website kubwa kubwa za duniani ni hii ambayo inamuonesha muigizaji wa filamu ya Terminator na zingine nyingi maarufu, lakini vile vile kwa governor huko nchini Marekani, Arnold Schwarzenegger akipigwa teke.
Yeah.
Hii ni flying kick kutoka kwa mtu asiyejulikana huko South Africa.
Sio mchezo hiyo.
Hebu itazame kwanza hii video halafu uelewe tunachokwenda kukisema. Well guys, umeona hiyo video.
Yeah.
Kila mmoja amecheka sana baada ya kuiona.
Nimependa ulivyoelezea kwamba umesema kama vile Mwalimu Kashasha. Flying kick.
Flying kick. Nimekuwa Mwalimu Kashasha kwa ufupi.
Mwalimu Kashasha.
Au sio?
Ameichambua video. Yeah.
So event hii, I mean, tukio limetokea Afrika Kusini ambapo Arnold huwaga na tukio la kimichezo ambalo huwa analifanya Afrika Kusini mara nyingi ambalo linaitwa Arnold Classic Africa kwa ajili ya kusupport masuala ya michezo na watu ambao wanafanya mazoezi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo alikuwa katika hiyo, unaona kama uwanja fulani hivyo basket, kuna shughuli zinaendelea pale, ndo hivyo alikuwa na snap, unaona alikuwa ameshika simu hivi, alikuwa Snapchat, anaruka snap.
Yeah.
Unajua hawa wazee vijana siku hizi wana kwenye mitandao ya kijamii kama kawaida.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo baada ya ile teke kupigwa, yeye yule jamaa aliyempiga ndo alianguka, lakini kwa wale ambao kuna footage zingine ambazo wameziona au waliokuwepo wanasema Arnold hakuanguka.
Okay.
Okay.
Unaona, pamoja na teke lote hilo, lakini hakuweza kuanguka. Sasa muda mfupi baada ya hilo tukio, kwa sababu ilikuwa watu wanataka kujua nini ambacho kimetokea na nini la anaendeleaje, ameumia, akawa ametumia Twitter kuandika akasema, "Thanks for your concerns, but there is nothing to worry about. I thought I was just led by the crowd, which happens a lot." Yani kama kusukuma hivi. Kwanza anasema asanteni kwa kujali, msiogope, au sio? "I only realized I was kicked when I saw the video like all of you." Kwamba niligundua kwamba nimepigwa teke baada ya kuona tu video kama nyinyi wengine.
Konye alisi kama kaguswa.
At least kama tu ile unajua ile crowd,
Upepo upita.
Purukushani na nini?
unaona kama kaguswa fulani tu.
Kaguswa kidogo.
"I'm just glad the idiot didn't interrupt my Snapchat." Unaona, kwa sababu alikuwa anarusha Snapchat.
Ana snap.
Kwa hiyo unaona video iliendelea, iliyokuwa inamchukua ni nyingine, lakini yeye simu yake bila shaka iliendelea kuchukua kale yule binti alikuwa kama anaruka ruka pale.
Yeah. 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 Yeah.
Unaona? Kwa hiyo imekuwa ni story kubwa sana by the way. Sasa watu wanajiuliza kakosea nini huyu jamaa, ametokea huko alikotokea, anataka nini yani?
Bwana. By the way, watu huoga wanatumia matukio kama haya kutafuta umaarufu pengine, kwa sababu sasa hivi ndio maana tunamzungumza huyu alofanya tukio hili. So ni sehemu vile vile ama tobo la yeye kujitafutia umaarufu kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu alichokifanya hakina mantiki yoyote, sababu hakuna chochote cha kufanya umshambulie mtu kama Arnold.
Yeah.
Akafanya nini? Mtu anafanya mambo yake, wewe umetoka ulikotoka kaenda kumshambulia. So kwangu mimi take yangu ni kwamba ni umaarufu kinachotafutwa hapo.
Nilivutia picha yani jamaa alivyokuja speed yani akajitupa mgongoni kwa jamaa, alafu jamaa la kuhusu chochote kile.
Hapa kamtandika teke.
Nakumbuka kwenye ilikuwa ni mchezo wa Taifa Stars na Brazil. Kuna mwamba mmoja aliingia uwanjani akaenda kumhug kaka, akamkumbatia nini.
Kaka, yeah.
So sometimes kuna watu wanafanya vitu kama hivi kuzungumzwa,
Si ni tatizo la akili ama si ni kitu gani? Sasa unajua, imagine kama Arnold angemdaka afu akamdunda akamtwanga ndoo moja ama ngumi moja, huyo mtu asingeamka mzee.
kutafuta maarufu. Asingeamka yule.
Kabisa, kabisa.
Unaona alipopande.
Kwa sababu kama yeye karuka vile mpaka kadondoka, Arnold anasema hajahisi chochote, amehisi kama kaguswa, ni like hivyo, hajahisi, alijua tu ni mambo ya purukushani za mashabiki na vitu vingine kama hivyo.
Yeah.
Hajahisi maumivu wala nini. Unaweza ukaimagine sasa kama angesema amshike yule jamaa, masuala ya movie yale tunagawana nyanya watu wanaweka ukutani, ile anakushika kwenye koromeo na kuweka ukutani.
Unajua kwa mtu kama Arnold kwa status alionayo asingeweza by the way kumpiga.
Yeah.
Yeah.
Ambacho angekifanya, kwa sababu hao watu wana training, sio?
Yeah, yeah.
Angemshika akampiga roba moja hiyo. Yaani una mpaka anahakikisha kama fahamu zimemtoka afu anamwachia.
Yeah.
Sema matokeo yanataka kidogo busara.
Afu atakuja
Nakumbuka ilikuwa sijui ni nchi gani, kuna kijana mmoja alimpiga yai kiongozi.
Yeah.
Akampasulia papa, akampasulia yai.
Ilikuwa Marekani.
Yeah.
Yule kiongozi nafsi kamshinda, akamshushia.
Alafu dogo mwenyewe akawa na rekodi.
So inategemea pia na mtu mwenyewe. So Arnold yeye hana hasira, amechukulia kawaida, lakini pia hakuhisi kama apigwa mwili mtu mzima, lakini
Yeah.
Angalia alivyo pande, yani pamoja na uzee miaka 71 ujue sasa hivi.
bonge la mwili yani.
Yeah.
Sasa kijana yule kapiga teke, lakini wapi?
Sema sometimes na sio Afrika tumezidi sasa, hii imeshakuwa too much. Style gani unajua? At least basi angetafuta style nyingine.
Katoka huko alikotokea, si anataka nini?
Unajua
Ba flying kick kama lote.
I say. So mchezo by the way.
Wewe una mtazamo gani kuhusiana na video hii? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.